Bango unyonyeshaji, mnanielewa kina mama eh? Msije mkashangaa.
Elizabeth Elias ni muuguzi mwenye uzoefu wa zaidi ya mwongo mmoja. Anafanya kazi hapa katika hospitali ya Mtakatifu Elizabeth iliyopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Katika kitengo hiki cha mama na mtoto anachokisimamia, anahudumia kina mama wajawazito zaidi ya 50 kwa siku moja. Miongoni mwa madarasa ambayo wanawake wajawazito hupatiwa hapa ni dalili hatarishi kwa mama mjamzito.
Zifuatazo ni dalili hatari kwa mama mjamzito. Cha kwanza kabisa, mama kutomsikia mtoto kutokucheza ni dalili mbaya kwa mama mjamzito, atakiwa ripoti kliniki mapema. Kutoka na maji sehemu za siri, kutoka na damu sehemu za siri, kizunguzungu, kuona kizunguzungu kwa mama mjamzito, kuvimba miguu, kuvimba mwili mzima, kuumwa tumbo chini ya kitovu.
Mama mjamzito anashauriwa kuhudhuria kliniki mara tu mimba inapotungwa na anashauriwa pia kupata elimu ya mama na mtoto kutoka kwa wataalamu wa afya.
Wamama wengi wanapoteza maisha sana kwa kuchelewa kuanza kliniki. Unakuta mama anaanza kliniki akiwa na mimba miezi 9. Mama kama huyu ni vigumu kumfuatilia vizuri kwa sababu unakuta anaanza kliniki pressure ishakuwa juu, au anaanza kliniki ashapata dalili za kuona kifafa cha mimba, inakuwa ni mbaya kwa mama huyu. Inaweza kusababisha mtoto mfu tumboni, mama anaweza kupoteza maisha yake.
Wajawazito wanaohudhuria hapa wanakiri kupata elimu inayowasaidia kutunza watoto wao wakiwa tumboni pamoja na afya zao. Rehema Robert ni mjamzito anayetarajia kujifungua watoto mapacha.
Miezi 6 bila kumpa nini? Chochote.
Mimi hadi hapa sasa hivi sijaona dalili yoyote, ila najiangalia kila kukicha, kama nitaona dalili mbaya nitawahi kwenye kituo cha afya.
Unawashauri nini wamama wengine ambao hawahudhurii kliniki?
Waanze kliniki mapema, maana watajua kuhusu afya zao ya kwao wenyewe pamoja na watoto ili kupunguza idadi ya vifo vinavyoendelea.
Katika elimu hii ya dalili hatarishi kwa mama mjamzito, wataalamu wa afya wanasema kwamba mwanamume ana mchango mkubwa wa kumsaidia mama mjamzito kutambua dalili hizo na kulinda afya ya mama na mtoto aliye tumboni, lakini si wanaume wote wenye ufahamu juu ya hilo.
Kuhusu kwenda kliniki, kwa kweli mimi sijawahi kwenda. Mimi labda kumpeleka mtoto hospitali. Watoto wangu nimeshapeleka hospitali, famasi. Basi ndio nafasi ilikuwa napata, lakini kuhusu kwenda kliniki, ye kama ye na mtoto, ngumu sana, sijawahi kwenda.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya wanawake 300,000 hufa wakati wa ujauzito na kujifungua kote duniani, na zaidi ya watoto milioni 2 hufa katika siku 28 za mwanzo.
Mimi ni mama.